Sema nawaza maiti yangu ni hai bado.
Wololo, wololo,
Unajua mkulima siku zote hana thamani kwa wafugaji, na thamani yake huja pale wakati wa ukame.
Kweli mzee Mapunda, kwani kuna mtu kama haribu shamba lako?
Ndio maana nikaja hapa, kwa sababu ng'ombe wako ameharibu shamba langu.
Kumaanisha nini kunyambia ng'ombe wangu kama haribu shamba lako?
Usijali, iko siku utanielewa. Na akija ndugu yako mwambie amekuja mzee Mapunda kukupa pongezi. Ila mlilala handigwa ndigwa na mwenye macho haambiwi tule. Na mzigo wake akaja mpe.
Karibu bwana. Kwani huyu kana mtafuta nini mzee Mapunda? E, funguo we. Funguo ni ari yako.
Baba! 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 Megi! Megi! Baba! Baba!
Shika mkoba wako.
Baba! Mkoba pote wapi?
Hayo si masuala ya kuniuliza mimi. Shika mkoba huu.
Sawa. Naomba nipe funguo niingie ndani.
Mlango uko wazi, ingia.
Ah!
Nyanya. Nyanya.
Kaka.
Ile safari mimi niko tayari.
Wewe hivyo. Wewe si huhitaji safari ya kwenda mjini wewe? Wewe si ndo huhitaji safari ya kwenda mjini wewe?
Kweli, mwanzo nilikwambia hivyo, lakini kwa sasa mimi nipo tayari niende mjini.
Haya, yote 9 10. Mzee Mapunda kama uka sasa hivi hapa. Kuma mtenda nini mzee wa watu?
Hapana, mimi mzee Mapunda sijamfanya chochote.
Haiwezekani kwa salamu alizokuachia na hongera. Lazima kuna jambo kuna mtu.
Kaka, mimi naomba uniamini, mimi mzee Mapunda sijamfanya chochote. Inaonekana mzee Mapunda mimi hanipendi tu.
Na hivi viatu vyako kama vipata wapi?
Nyanya mwanangu, nyanya. Umepata na nini nyanya?
Si vyako hivyo?
Kweli ni vyangu, lakini hata sijui mwenyewe tu kana nini.
Funguo hiari yako, kuna cheza na maji makubwa. Kuna cheza na maji makubwa nakwambia. Urudi maji ya futi. Hiari yako.
Sasa vipi kuhusu safari ya mjini?
Wewe nenda tu.
Nini sasa? Hebu unatuliza pressure.
Sultani. Yaani nasi nimechanganyikiwa, sikuchanganyikiwa na sielewi. Yaani mimi naona nipo tu mwenzako.
Huelewi kwa kitu gani huelewi?
Hii nafsi yangu. Huku ndani ya nafsi, yaani naona zito kabisa, nisikufiche.
Sasa unahisi kizito kivipi?
Yaani basi tu, basi tu. Yaani sielewi, nisikufiche. Naomba unisaidie kwanza. Yaani nisaidie.
Sasa mimi nikusaidie nini wakati kitu sikijui?
Sasa ndio maana nikija kwako unisaidie. Yaani ni unisaidie. Nisikufiche hii nafsi yangu. Yaani nahisi tu kwamba nyanya kuna tatizo linamkuta.
Tatizo?
Ndio.
Mengi, nani alikuruhusu umpe tiba yule mama?
Mimi sijampa tiba yule mama.
Una uhakika na unachokisema? Mimi hauwezi kunidanganya. Uliamua kuingiza mwanamume ndani, na hivi sasa umeamua kuwatibu wale watu usiowajua. Unatafuta matatizo.
Baba, Kwani kuna ubaya mimi nikimsaidia yule mama?
Tatizo gani?
Yaani ndo sielewi sasa.
Sasa mimi nikusaidia nini? Sina uamuzi wa kukusaidia chochote kile kwa hivi sasa.
Hebu nipe simu, nipe simu yako, nipe. Nipe simu yako.
Nimekumbuka. Salio halimo.
Eh?
Salio.
Na wewe Sultani unaishi vipi sasa simu huweki salio humu?
Sasa kwa mimi kosa langu hilo.
Sasa kosa la nani hii simu yako? Ah. Sawa, mimi naenda kuweka kwa manja. Leni namba ngapi niweke?
Namba 1.
Namba 1. Haina mkopo hii?
Haina.
Usije ukaondoka na kuja sasa hivi nisubiri.
Haya. Sawa. Scott. Nini nyanya kinachomkuta?
Sasa wewe unaona mazuri yale uliyoyafanya. Endelea kuchechea moto. Utashughulikia mwenyewe matanga yako, mpumbavu mmoja. Ondoka. Nasema ondoka.
Nataka pesa. Nataka pesa yangu, mpumbavu mkubwa wewe. Leo nataka changu. Nataka pesa yangu, kuna mimi nakutafuta siku zote, nataka pesa yangu.
Wewe hata nzi akiacha upumbavu wake hutengeneza asali.
Masumbuko. Mimi sijajia shari na wala sijaja kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja tu na matatizo yangu. Kwani babake na mengi ananitafuta kuliko mbwa koko. Naomba msaada wako.
Unahitaji msaada wangu? Usiongeze makosa kuanzia hapo. Kuna mambo ukiyakosea kuyakaribisha ni harama. Na siku nyingine nikaja na kuja kuliko hivi.
Maiti sema, Aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema, maiti sema, wololo, wololo. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika.